Naam, ni wakati tuingie moja kwa moja kwenye sehemu ya Vijimambo. Natumai basi tayari, tuenende kwa pamoja. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hilo basi, kuna tabia moja ambayo ni chwara sana, na labda unasikiza pale, we ni mmoja wao. Tafakari kwamba itakuwaje mama na baba wanaishi pamoja, mme na mke, alafu wote wawili labda wanafanya kazi ama mmoja anafanya kazi, whichever. Lakini kinachoshangaza zaidi ni kwamba wakati huu wa COVID-19 ilikuwepo ikaenea, kuna baadhi ya watu ambao waliweza kufutwa kazi, wakaachishwa kazi. Na kuna kisa kimoja nilikudokolea kwa kifupi tu hapo jana cha mama mmoja ambaye amefika mahali akamdharau mume wake, akamkosea heshima, akamwona huyu mwanaume hafai. Kisa na maana ni kwa sababu huyu mwanaume amepoteza kazi. Unajua, naanza kujiuliza pale katika sehemu hii kwamba does it mean mtu huoa, of course pia vice versa also applies, but mostly upande wa wake na waume zao. Does it mean huyu mwanadada aliolewa kwa pesa ama aliolewa kwa mume? Alipenda pesa za huyu ama alimpenda mwenyewe? Maana kama amepoteza kazi yake na sasa hivi hana hela, unaanza kumdharau, haumheshimu, unamwona ni kana kwamba si mwanaume kamili, si mume, si baba watoto wako, anakaa ni kama ulifanya mistake kuolewa naye. Kisa na maana ni kwa sababu amepoteza kazi. Does it mean akirudi kupata kazi yake baada ya wewe kumsema kule umeongea vibaya kumuhusu, akirudi kupata kazi yake utarudi kumheshimu? Utarudi kuona ni mwanaume ambaye anafaa, ni baba watoto wako? Does it mean you only love money? Unapenda pesa tu? Hiyo ni tabia gani? Ni pesa tu napenda? Hiyo ni tabia chwara. Wakati alipokuwa ako nazo, ako na miela, ukamwona anafaa, kwa sababu hana, hafai. Hapana, hiyo ni tabia mbaya. And vice versa tu wanaume ambao wana value wake zao, wakiona kwa sababu wana hela, wakati ambapo hawana, Sema hii nyumba lazima tusaidiane, kama una chochote unafanya, huna pesa, wewe sio muhimu tena. Je, siku hizi watu wanapenda pesa, hawapendi watu? Hatupendani eti, hatuna upendo kati yetu wenyewe kwa wenyewe. Tupenda tu mali, utajiri, magari na kadhalika. Haya ni swala ambalo linashangaza, eti kwa sababu amepoteza kazi, upendo kwake pia unaisha. Haya. Tabia chwara. Kama ni mmoja wa hiyo tabia, hiyo ni tabia chwara zaidi. Kwa hivyo jiepushe nayo, achana nayo. Maana kama unampenda juu ya mali, siku moja pia atapata, nawe utakosa. Akikosa kupenda vile ambavyo unakosa kumpenda, aku mistreat vile ambavyo una mistreat, will it be okay with you? Eti unamtusi, unamwongelesha vibaya kwa sababu ana chochote? Tabia chwara tuachane nayo. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo, achana na tabia chwara. Mpende mtu, usipende mali. Mali huisha, noti upata mabawa zina fly, lakini watu tabaki nao. Leo sina, kesho navyo. Je, utanichukia leo ama utanipenda leo kesho nichukie? Juu sitakuwa navyo. Nawe pia nakwambia maisha ni kupanda leo, kesho nashuka. Kuna milima na mabonde. Kwa hivyo jifunze kuwa mtu wa utu, tupendane in season and out of season, you know. Haya, tafakari zaidi kwenye Vijimambo, tunasema tabia chwara tuachane nayo. Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.